Urusi na Ukraine zimeshambuliana leo Jumatano kwa droni na kusababisha uharibifu mkubwa katika vinu vya nishati. Mtu mmoja ameuawa na takriban wengine wanne wamejeruhiwa katika mashambulizi yaliyofanywa na Ukraine. Kushambuliana huku kunatokea katikati ya kiwingu cha juhudi za Marekani za kujaribu kumaliza vita hivyo, huku Rais Volodymyr Zelensky akitarajiwa kwenda Washington Ijumaa. Saumu Mwasimba ana mkusanyiko wa yanayojiri kuhusu Ukraine.
Tuanze kwa kutazama hali halisi iliyojitokeza leo ndani ya Ukraine. Mwandishi wa habari wa shirika la AFP mjini Kiev ameripoti juu ya kusikia sauti ya milipuko baada ya jeshi la anga la Ukraine kusema Urusi imerusha droni 177 za aina tofauti tofauti kuelekea nchi hiyo. Baadaye mamlaka za Ukraine zikaripoti juu ya kuuliwa mtu mmoja na wawili kujeruhiwa katika viunga vya mji wa Kharkiv, huku jumba moja la makazi ya watu la ghorofa 9 likiharibiwa vibaya kwa droni. Kampuni kubwa ya nishati nchini humo DTEK nayo bila kutoa ufafanuzi zaidi ikasema moja ya mitambo yake uliharibiwa katika jimbo la Dnipropetrovsk. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema ilidungua droni 128 usiku wa kuamkia leo katika majimbo yake kadhaa ikiwemo katika jimbo la Crimea ililolinyakua kwa nguvu kutoka Ukraine. Mashambulizi hayo ndiyo makubwa zaidi kufanywa na Ukraine dhidi ya Urusi tangu vita vilipoanza Februari mwaka 2022. Mashambulizi hayo ya kila upande yanazidi kuwa mabaya yakisababisha umwagaji damu wakati vita hivyo vikiwa vimeingia mwaka wake wa nne, huku Marekani ikizishinikiza nchi zote mbili kuchukua mwelekeo wa kumaliza vita hivyo. Ukraine iliyalenga pia maeneo ya Urusi ya Bryansk na Kursk yanayopakana na nchi hiyo. Afisa anayehusika na masuala ya kukabiliana na habari za upotoshaji katika Baraza la Usalama la Ukraine, Andriy Kovalenko, amesema jeshi la Ukraine limeshambulia pia bandari ya Urusi ya Tuapse ambayo ni muhimu katika usafirishaji mizigo na mafuta. Wakati mashambulizi yakipamba moto kuelekea kila upande, ripoti zinasema Ukraine na Marekani zimefikia makubaliano yatakayoipa mamlaka Washington ya kuchimba madini adimu yaliyoko Ukraine na badala yake Washington itaihakikishia ulinzi Kiev. Hayo yamethibitishwa na maafisa watatu wa ngazi za juu wa Marekani, lakini hata Rais Donald Trump baada ya kuulizwa na mwandishi wa habari juu ya ziara ya Volodymyr Zelensky Washington inayotarajiwa Ijumaa, alitoa ufafanuzi ufuatao.
I hear that he's coming on Friday. Certainly it's okay with me if he'd like to, and he would like to sign it together with me, and I understand that's a big deal.
Ndiyo, nimesikia hayo, nimesikia kwamba anakuja Ijumaa. Kwangu mimi sina shida ikiwa anataka kuja kusaini na mimi makubaliano, na nimesikia ni makubaliano mazuri na muhimu.
And I think the American people, even if you look at polling, they're very happy because Biden was throwing money around like it's cotton candy.
Nafikiri Wamarekani hata ukitazama uchunguzi wa maoni wanafurahia kwa sababu unajua Biden alikuwa anagawa pesa kama pipi.
It could be $1 trillion deal. It could be whatever, but it's rare earths and other things.
Kwa hivyo makubaliano haya ni muhimu, yanaweza kuwa ya dola trilioni au kiwango chochote, yanahusisha madini adimu na vitu vingine.
And if we're spending hundreds of billions of dollars on a deal, it could be whatever, but it's rare earths and other things.
Sisi tumetumia mabilioni ya dola kwenye vita vya Ukraine na Urusi ambavyo havikupaswa kutokea.
And look, we're spending hundreds of billions of dollars on Ukraine and Russia fighting a war that should have never, ever happened.
Mmoja wa maafisa aliyeshiriki mazungumzo kuhusu makubaliano hayo amesema Kiev inatarajia kwamba makubaliano hayo yatafungua njia ya kuhakikishiwa kuendelea kupata msaada wa kijeshi wa Marekani ambao ina uhitaji kwa haraka. Lakini katika Umoja wa Ulaya mjini Brussels nako Rais Emmanuel Macron anasubiriwa leo kuwaarifu viongozi wa umoja huo kuhusu mazungumzo yake na Rais Donald Trump yaliyotokana na ziara yake hivi karibuni mjini Washington.